Tulikuja nalo na wenzangu tukaona tuwe na mfuko wa kuwajengea uwezo wanahabari wa mkoa huu katika maeneo ya kitaaluma, kitaaluma na kiuchumi, ili waweze ku overcome economic challenges, yani changamoto za kiuchumi, na hivyo kuwaongezea ufanisi katika kazi zao. Hivyo ndugu mgeni rasmi, lengo kuu la mfuko huu ni kuwezesha waandishi wa habari kitaaluma na kiuchumi ili waweze kutimiza majukumu yao kwa ufanisi zaidi na kupunguza kama si kumaliza baadhi ya changamoto za kiuchumi ambazo zimekuwa zikiwakabili waandishi wa habari wengi wa mkoa huu wa Mara. Mfuko huu ulianzishwa rasmi Machi 2026 na hadi sasa jumla ya waandishi wa habari 32 wamejiunga nao, na kila mwezi kila mmoja anauchangia shilingi 5,000. Makofi jamani. Mheshimiwa mgeni rasmi, na leo nimeona michango ilikuwa mingi kweli kweli, yani maana pale akichanga tu inaonekana ilikuwa mingi inamiminika, na nafikiri hata idadi itaongezeka. Na hata hivyo tunatarajia, ndugu mgeni rasmi, kuwa na kuwafikia, mratibu alishatoa tangazo kuwafikia waandishi ambao sio wanachama lakini wako ndani ya mkoa huu ili waweze kujiunga. Utaratibu umeshafanyika. Ndugu mgeni rasmi, jambo la kufurahisha ni kwamba hadi leo mfuko huu una jumla ya shilingi milioni 4. Hizo zipo, na ukitaka kama ni memba, kuna namna wanaingia mule, unaona sasa hivi unaweza kuziona, ikiwa ni michango ya wanachama na wadau mbalimbali. Uongozi wa mfuko unaendelea kufanya kazi nzuri ya kuhamasisha waandishi wa habari, wanachama na wasio wanachama kujiunga na mfuko huu, tukiamini kuwa utawawezesha na hivyo kuwafanya kuwa na mchango mzuri kwa ustawi wa jamii kupitia taaluma yao ya habari. Na kauli mbiu ya mfuko, slogan yetu inasema uwezeshaji wa waandishi wa habari kwa ustawi wa jamii. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, tunategemea kwamba huu mfuko mafanikio yake, matokeo chanya ya mfuko yawe ni ustawi mzuri wa jamii. Jamii tunamaanisha wananchi kwa ujumla na taifa letu kwa ujumla. Hatumaanishi kwamba waandishi wawe na ustawi mzuri alafu jamii ile wanaifanyia kazi au pale ambapo wanafanya kazi nayo isinufaike na mchango wao. Ndugu mgeni rasmi, kama kiongozi wa wanahabari na mmoja wa waanzilishi wa wazo la kuunda mfuko huu, ninatoa ombi maalum kwako na wadau wa habari wa mkoa huu kuendelea kuunga mkono mfuko huu kwa michango hata kidogo kidogo, hata kidogo kidogo, hata 5,000, 10,000. Wakati wowote hata ukiwa umelala, umejisikia, umewakumbuka waandishi, unaweza ukasema leo nawatumieni 50,000, 100,000. Kwa sababu ni mfuko upo, utaendelea kukua na tunategemea uwepo kwa ajili ya kizazi cha sasa na vizazi vingine vinavyokuja. Hatutegemei ukolapse. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tunasaidia maendeleo ya sekta ya habari katika mkoa wa Mara na ustawi wa jamii yetu na taifa kwa ujumla. Naamini kuwa kila safari yenye mafanikio huanza mbali. Kwa hivyo miaka miwili mitatu ijayo tutazungumzia pesa nyingi tutakapokutana. Hiyo ndio imani yangu na ndoto yangu. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, naomba kuwashukuru wadau wetu ambao wametuwezesha kufanikisha maadhimisho ya Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari pamoja na tukio letu la uzinduzi wa mfuko wetu.
Na ndugu mgeni rasmi, naomba niwataje kwa majina, na nikiwataja nitaomba jamani tuwapigie makofi, maana wao ndio wamesababisha tuko hapa, sio mimi. Mimi sijatoa hata shilingi 100 au shilingi 5. Kwa hivyo na hata Press Club na yenyewe pia haijatoa pesa, ni wadau ndio wamesababisha tuko hapa.